Baada ya mashabiki wengi sana wa Harmonize kuweza kuulilia wimbo ambao Harmonize aliweza kutease kupitia ukurasa wake wa Instagram ambao ameweza kumshirikisha Awilo Longomba pamoja na H Baba, moja kati ya vitu ambavyo vimewafurahisha mashabiki wengi ni baada ya Harmonize kuweza kutangaza tarehe na siku ambayo ataachia na muda kabisa ambao ataachia hiyo audio pamoja na video. Yaani amesema ataachia audio pamoja na video kwa pamoja, muda rasmi na tarehe hiyo ambayo nitakusogezea hapa, kwa sababu mashabiki wengi sana wamekuwa wakizungumza na kutamani kuona hilo goma ambalo Harmonize pamoja na Awilo Longomba na H Baba wataliachia. Ifahamike tu kwamba teaser ambayo ameweza kuitease kupitia ukurasa wake wa Instagram imeweza kupata likes nyingi, comments pia, na watu wengi pia wameweza kutoa kile ambacho walikuwa wanakifikiria. Sasa ameandika hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram: Konde Boy featuring Awilo and H Baba, siku ya Friday ambayo itakuwa ni Ijumaa tarehe 23 mwezi wa 4 mwaka 2021, Harmonize ataachia video pamoja na audio ya nyimbo hiyo ambayo ameweza kuwashirikisha hawa wasanii wawili, lakini pia akasisitiza kwa kuonyesha muda kabisa ambao ataachia ni saa 4 kamili, ambapo ataweza kuiachia asubuhi, ndio muda kamili ambao ataachia hiyo video pamoja na audio ya nyimbo yake pamoja na Awilo Longomba pamoja na H Baba. Moja kati ya vitu ambavyo vimewafanya mashabiki wengi sana watoe comments kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa muda mfupi sana, kwa sababu watu wengi wana hamu, wana muhaho wa kufuatilia na kuiona hiyo video ambayo Harmonize ameweza kuwashirikisha hao wasanii ambao kiukweli wanafanya vizuri sana, akiwepo Awilo Longomba. Moto umekuwa ni wa moto hata zaidi, kwa sababu mambo yamezidi kuwa matamu sana. Nikukumbushe tu kwamba baada ya Harmonize kuonekana akitease haya mambo ambayo yameendelea kwenye mitandao ya kijamii, Diamond Platnumz kwa upande wa pili naye hakukaa nyuma sana, na tunafikiri pia ni moja kati ya swala ambalo lazima tuliweke wazi. Unajua ni kipindi kirefu sana Diamond Platnumz hajaweza kutoa nyimbo yake yeye kama yeye. Ana muda mrefu sana hapa katikati amekuwa akifanya kazi za wasanii wengine, lakini pia ukimya umekuwa mkubwa sana. Nyimbo ambayo imeendelea kufanya vizuri ni ile ambayo amefanya na Mbosso na imekuwa popular mpaka saizi na zaidi ya views milioni 4 kupitia platform ya YouTube. Kwa hiyo vimekuwa ni vitu ambavyo vinawafanya mashabiki wengi sana watamani kusikia ngoma mpya kutoka kwa Diamond Platnumz. Lakini kupitia ukurasa wake wa Instagram yeye pia jana aliweza kuposti moja kati ya caption ambayo ilikuwa inawauliza mashabiki zake, na alikuwa anatamani kupata neno kutoka kwa mashabiki zake kwamba je, afanye jambo gani, atoe nyimbo au album. Watu wakawa design kama wanatoa comment zao kuhusiana na jinsi ambavyo wanatamani kitu gani ambacho akifanye Diamond Platnumz kwa mwezi huu ambao wengi sana wamekuwa wakitamani kusikia chochote, kwa sababu Harmonize ameonekana kama ameteka fulani hivi soko fulani hivi la muziki wake, anawapeleka kasi sana, anawapeleka spidi sana. Sasa Diamond Platnumz leo mapema kabisa kupitia airport tumemwona akisafiri, na baada ya kufanyiwa interview ameweza kuzungumza kinachomfanya atoke kwanza nje ya Tanzania, na ni kwa kipindi kirefu sana. Amesema ni mwezi mzima atakuwa nje ya Tanzania kwa sababu ya mambo mbalimbali ambayo yeye anaenda kuyafanya kule. Lakini kubwa zaidi na lingine ambalo limekuwa kubwa hata zaidi ni kwanza tunasikia Diamond Platnumz atafanya performance pamoja na kwenye jukwaa moja ambalo atafanya pia Chris Brown. Sio pamoja na Chris Brown, kwenye jukwaa ambalo Chris Brown pia atafanya performance, na Diamond Platnumz naye pia ameweza kupata huo mwaliko. Lakini kitu kingine ambacho ameweza kukizungumza Diamond Platnumz ni kwamba atakaa mwezi mzima huko nje akiwa anaendelea na shughuli zake za kukamilisha albamu yake, kwa sababu tunaelewa baada ya Diamond Platnumz kuweza kuachia albamu yake ya A Boy From Tandale, ni albamu ambayo pia ilifanya vizuri, lakini baada ya Harmonize kuweza kuachia ya kwake ambayo ilifahamika kama Afro East, kumepatikana comments nyingi sana na watu wengi wakazungumza mengi sana kuhusiana na ubora wa album, lakini pia jinsi ambavyo imeweza kufanya vizuri kwenye platform mbalimbali. Kwa hiyo wengi wakawa wanatamani kumuona tena Diamond Platnumz akiachia album nyingine, lakini kwa kitu ambacho amekuwa akiwafanyia mashabiki Diamond Platnumz hakukaa kimya, akaonyesha wazi kabisa kwamba ataachia album na hivyo anaenda kuikamilisha album yake nje, na tumemwona yuko Liza kwa sababu ni producer fulani hivi ambaye anagonga beats zake ambazo zinamfanya Diamond Platnumz azidi kuendelea pale ambapo yupo. Kwa hiyo Diamond Platnumz na yeye ameonekana kujibu mapigo kwa haya ambayo yanaendelea. Watu wamelalamika huko kwenye platform mbalimbali, wanasema mbona uko kimya blaza, hatuoni mambo ambayo yanaendelea kwenye vitu ambavyo tumekuwa tukikuzoea ukivifanya, na tunaelewa kwamba ushindani kwa sasa umekuwa mkubwa sana, na ni kama Harmonize anataka kuichukua nafasi ambayo huenda Diamond Platnumz ameisimamia kwa miaka zaidi ya miaka 10, na bado anaendelea kuonyesha kwamba anafanya kazi kwa bidii na kuendelea kuonyesha nafasi yake bado itabakia kuwa pale pale. Liwalo na liwe, Diamond Platnumz ameamua kwenda kukamilisha albamu yake, lakini pia Harmonize ameweza kutangaza siku ya Ijumaa ataweza kuiachia video pamoja na audio ya nyimbo yake pamoja na Awilo Longomba akimshirikisha H Baba, moja kati ya nyimbo ambayo imekuwa popular kwa baada ya Harmonize kuweza kuitizi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Watu wengi sana wameweza kuicheza na kila mmoja ameweza kutoa comment ya kile ambacho amekiona kupitia teaser hiyo ambayo Harmonize ameweza kuiposti. Nikukumbushe tu kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, lakini ukidondosha comment yako hapo chini utakometisha zaidi.